Tuko pati ya tatu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa very much disappointed alipofahamu kwamba watu wake hawataki vita, na Mwenyezi Mungu akamteremshia aya kumfahamisha, wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini wa idh ya'idukumullahu, Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wako ihda taifataini, kimoja katika kikundi kimoja, imma kikundi cha Abu Sufiani watukue mali au vita. Sasa kikundi cha Abu Sufiani kishakwenda, sasa imekuwa ni vita. Ikawa Mtume ana dhiki kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambia kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama Mwenyezi Mungu alivyokutoa Madina ukafika mpaka hapa, ujue inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kuna watu katika nyinyi hawataki. Sasa Mtume akazungumza nao, kuzungumza nao kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita, akapata support kwa Muhajirina. Abubakar na Umar wakamwambia fa Hasan, ni vizuri, lakini ikawa si kitu cha hakimshutui. Miqdadi pia akasema maneno makali. Miqdadi pia ni muhajir huyo, akamwambia ya Rasulullah, sisi hatutokuwa kama Banu Israila. Wakawaambia watu wao, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Banu Israila walimwambia Nabii Musa, nenda kapigane nao wale walioko Baitul Maqdis, Maamalik, mijitu mikubwa. Wakaogopa, wakamwambia nenda kapigane, sisi tuko na wewe, sisi tutakungojea, ukimaliza vita sisi tutaingia na wewe. Baada ya Nabii Musa kuambia udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni ardhi muqaddas. Kabla lakini kule inna fiha qauman jabbarina, kuna watu wana nguvu kule. Wakati wa Nabii Musa walikuwa si kwao kule. Wakati wa Nabii Musa walikuwa si kwao, na wakamwambia Nabii Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan, hatutoingia sisi maisha hata yakhruju, mpaka watowe. Na mpaka leo Muisraeli ataka Muamerika watoe wote wale Falastini, kisha ndio wao waingie. Nyoyo namna moja, tashabahat qulubuhum. Sasa kwenye Badri, Mtume ilipokuwa sasa amepata green light kutoka kwa Muhajirina, akamwambia ashiruni, nipeni ishara, bado sijatosheka. Muadh bin Jabal, Saad bin Muadh, huyu ni katika Sayyidul Ausi wal Khazraji, ndio aliotia Uislamu wote Madina ni yeye, pamoja na Asad bin Zurara, pamoja na Mus'ab bin Umair. Na huyu ndio alokuja Maka kufanya Akaba, waka sign treaty na Mtume. Akamwambia Rasulullah, watufikiria sisi? Akamwambia naam. Akamwambia sisi tumetukua ahadi, tutakusaidia, watakufa watoto wetu, Watakufa wake zetu, yatamalizika mali yetu, kisha ndio wakupate wewe. Hata ukatwambia wewe ngieni ndani ya bahari, sisi tutaingia. Sasa ikawa Mtume amepata afueni. Afueni kwa kuwa support, moral support ndio kitu muhimu siku zote. Saad bin Muadh maneno alimwambia makubwa, alimwambia Mtume, kad amana bika, sisi tumekuamini wewe, wasaddaqnaka, tumekusadiki, wa atainaka ala dhalika uhudan, na sisi tumekupa ahadi. Nenda twendeni, lima amaraka Allah, alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, tuko tayari. Pale pale Mtume akaingia kwenye jeshi. Sasa hebu nipele maanake sipone hapa kwangu. Ni wapi? Au nawe kama mimi. Faashraka wajhahu, uso wake ukatoa ukang'ara pale pale. Wasura bidhalika, akafurahi kwa ile support aliopewa na Saad bin Muadh. Saad bin Muadh huyu alikuja kupigwa wakati wa Khandak, akapigwa chembe. Sasa Mayahudi waliposhindwa wakamwambia Muhammad, wewe huwezi kutoa, huwezi kukatia sisi hivi lino. Judgment atakayokata ni Saad bin Muadh, sio wewe. Akamwambia nani? Kamuiteni Saad. Saad akaletwa, ametukuliwa kwenye wheelchair kuja kutoa ruling, Mayahudi wafanywe nini? Manake wao ndio waliosababisha zile vita, treason. Alipokuja Saad bin Muadh, Mtume aliwaambia maswahaba, qumu li sayyidikum, muinukieni bwana wenu. Huyu Saad bin Muadh alipokufa, ihtazara arshu rahman, arshi ilitetema kwa uzito wa mtu kama huyu. Sasa Mtume akasema, abshiru, twani bishara, wallahi kaanni andhuru ila masari' alqaum, mimi naona pale mahali watakapokuanguka hawa. Mtume kabla ya vita alikwenda akaweka masari', Abu Jahli ataanguka hapa, fulani ataanguka hapa, fulani na maneno. Huyu Umayya bin Khalaf, Mtume alisema huyu ataanguka hapa na atapigwa chembe cha shingo na ataanguka, na ikatokea vile vile. Lau kama hakupigwa chembe wangelisema nini? Mtume asema, akaisoma aya, sanasimuhu ala alkhurtum, tutampiga kwenye pua yake. Bas. Fa'alima alqawm min hadhihi aljumla, watu pale wakajua kwamba anna alharba la budda hasila, vita viko tayari sasa.
Idh antum biludwati alquswa warakbu asfala walau tawaadtum lakhtalaftum fil miadi. Wale wamekaa upande huu na wale upande huu wamekuja kupambana ghafla. Mtume Mwenyezi Mungu asema lau kama mungelipangana basi angelitokea vita. Ni Mwenyezi Mungu amekuja kuileta ile scenario. Wa hakika hasalat, hakika ilipatikana. Fa inna Aba Sufyan lamma alima bi khuruji almuslimina, Abu Sufyan alipojua kwamba Waislamu wametoka, taraka tariq, aliata ile ndia. Lilikuwa ni jitu fisi nambari ya mwisho, ka kunguru. Wasara mutabian sahilul bahri, akaenda kwenye ufuo wa bahari akakimbia na farasi neno yake, akamwambia jamaa, bwana basi bwana, si mtaka msafara wenu, msafara huko safi huko, twendeni. Abu Jahl hapana, haiwezekani tuje paka hapa, tarikhi itasema nini? Tumemkimbia Muhammad mpaka tuoneshe. Wa arsala ila Quraishin yuallimuhum bidhalika, akawapelekea habari Makureishi kwa hali ilivyo. Wayushiru alaihim birujui, akawashiria kwamba turudini basi. Faqala Abu Jahal, Abu Jahal akasema la narjiu hatta nahdhura badran fanuqimu fiha thalathan, hatuondoki mpaka twende Badri tuketi siku tatu. Nanharu juzur, tutinde magamia wetu, watu walewe wateze ngoma. Faqala al-Akhnas bin Shariki Athaqafi libani Zuhra, huyu ni katika Banu Zuhra Al-Akhnas, na Banu Zuhra hawakwenda Badri. Akaja Iblisi kwa sura za Suraka mkubwa wao, jana tulieleza, akawaambia wa inni jaru lakum, mimi niko pamoja na nyinyi. Falamma tara fiatane na kasa, alipoona makundi mawili yamepambana pale pale alirudi nyuma. Alimuona Jibrili, alimuona malaika wateremka bi abi 5000 min almalaikati murdifin, akamwambia inni ara ma la tarauna, mimi nayaona ambao nyinyi hamuyaoni. Inni akhafu llaha, mimi namcha Mwenyezi Mungu. Hata Ibilisi asema kweli ayaona wasioyaona, lakini ni mrongo Ibilisi kusema inni akhafu llaha rabbal alamin. Irjiu ya qaumi faqad najja Allahu amwalakum, farajau, wakarudi. Walam yashhad badran zuhuriyan wala adawiyan, thumma sara aljeishu hatta wasalu wadi badrin fanazalu adawatuhu alquswa an almadina, wakenda wakakaa juu fi ardhin sahlan layinan, kwenye ardhi sahali laini. Amma jeishu almuslimina, ama jeshi la Waislamu, fa innahu lamma qaraba badran, mposikilia karibu na Badri, Mtume alimpeleka Saidina Ali na Zubair bin al-Awam ili wajue hali ilivyo, liyarifa al-akhbar. Fasadifa, wakasadifu sukatan liquraishin, watu wa kuonyesha maji Makureishi ambao ni vijana, libani al-Hajjaj.
Wa ghulamun li Bani al-Asi. Wakawashika wakampeleka kwa Mtume, na alikuwa Mtume wa swali. Jamaa akampiga yule mtoto, akamwambia Makoreshi wako wapi? Akamwambia wallahi sijui, lakini wako hapa chini ya huu mlima. Wako wangapi? Ah, sijui. Muhammad yuko wapi? Akamwambia sijui. Wakamshika wakamleta kwa Mtume. Mtume akimaliza kuswali akamwambia, amwambia kweli mkampiga, amwambia urongo mkamwata. Mwateni. Akamwata, akamwambia Makureshi wako wangapi? Akamwambia Muhammad, mimi sijui, lakini hula hutindwa ngamia mmoja, ngamia 10. Akamwambia watu 1000 hao. Mtume akasema watu 1000. Nani na nani walioko? Akasema ni fulani na fulani na fulani. Sasa Mtume akasema hadhihi Makka kad alqat ilaykum afladhu kabidiha, hii ni Makka imekuja na ini, manake cream ya Makka imekuja. Yule aliposema kwamba ni fulani na fulani na fulani, yule kijana walimuhushi sana Mtume mpaka wakajua kwamba watinda. Alimuuliza kam yanharuna kula yawmin, qala yawman tis'an wa yawman ashra, siku moja watinda ngamia 9 na siku moja wandia 10. Mtume akasema alqaumu ma baina tisumia wa alf. Akawauliza hawa kam, thumma saalahuma amman fi nafiri min ashrafi Quraish, ni kina nani walioko katika Makureishi? Fadhakara lahu adadan adhiman, akataja wale wote wale. Mtume akasema hadhihi Maka kad alqat ilaykum afladhu kabidia, imekuja kutapika cream ya Maka imekuja. Thumma sara, wakenda Mtume akenda hata nazalu biudwa, mpaka wakenda chini ya mlima, baidan min almai fi ardhi sabkha, kwenye ardhi ngumu. Faasbaha almuslimuna atashan ba'dhum junubun wa ba'dhum muhdithun, Waislamu wakainuka siku ile, baadhi yao wana kiu na baadhi yao wana janaba na baadhi yao hawana udhu. Fahadathahum shaitan, shaitan akawaingia biwaswasin, shaitan akawaingia wale Waislamu na wasiwasi, nyinyi ni Waislamu, hata maji ya kunywa hamuna. Walaula fadlullahi alaihim wa rahmatuhu lathuniyat azaimuhum, na lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma yake angaliwaelezea. Fa innahu qala lahum ma yantadhiru almushrikuna minkum illa an yaqta'a al-ashr riqabakum wa yudhhib quwakum fayatahakkamu fikum kayfa sha'u. Mushrikina hawakuata mpaka nyinyi mkate kiu yenu na muangushe nguvu zenu zianguke. Mwenyezi Mungu pale pale farsalallahu lahumul ghaith, Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha mvua, hata sala alwadi, mpaka ukajaa ule wadi. Fasharibu watakhadhu alhiyadhu ala udwati alwadi, wakachukua mabirika yakajaa maji. Waghtasalu watawadhau, wakaoga na wakatawadha. Wamalau lasqiya, wakajaza vyombo. Walabadat lardhi, na ardhi ikawa laini, hata tathbutu alaiha alaqdam, mpaka wakaweza kutembea kwenye ardhi. Teremsha mvua ikawa ndio kutulia kwao ule wasiwasi. Wayunazzilu alaikum minas samai maan liyutahhirakum, Mwenyezi Mungu akawateremshia maji wakajitahirisha. Wayudhhiba ankum rijza shaitani, ikaondoka zile pepeza za shetani. Shetani waambia kweli sisi tuko kwenye haki, mbona tuna maji, mbona tu. Waliyarbit ala qulubihim, Mwenyezi Mungu akazifunga zile nyoyo zao. Wayuthabbit bihi alaqdam, akazithubutisha zile nyayo, wakapata na usingizi wakalala. Nini? Mwenyezi Mungu aliwaondolea ile hamu, ule usingizi wa bwana harusi. Ule bwana harusi akishakuingia ndani, usingizi wake wa mtamu sana. Na wale Ahlul Badri walipopata ile mvua, maadui wako hapo waangalia, lakini hata habari wakapata usingizi. Wewe huwa na safari tu, kesho ukawa hupata usingizi. Kesho wiki ijayo tutaendelea. Mwenyezi Mungu sasa, Mtume yuko Badri, awaona wale na wale wamuona. Je, Mtume atafanza nini? Wallahu wa rasuluhu alam.